It's a beautiful day, ladies and gentlemen. Zidake kwanza nyota tatu za heshima ziketi begani kwako Commissioner Goba the name Muje Base. Hii ni BM Online Update na leo niko na ku update konki kabisa kutoka Zoo Town City. You know what? Tunafahamu kwamba juzi juzi tu hapa hapa Rock City Mwanza kwa kuna bidada mmoja anaitwa Ninah na ni moja kati ya artist ambao amekuja kwa kasi sana hapa mjini na alitambulisha EP yake ambayo inaitwa All Freshes EP. Na ni EP ambayo imefanya vizuri na imepokelewa vizuri sana na wadau, au sio bana? Lakini moja ya sitofahamu ambazo sasa hivi zimekuja na ku make headline kabisa katika vyombo vya habari mbalimbali ni kwamba huyu bidada Ninah ambaye ni artist ambaye anachipukia kabisa kwenye game ya 255 ni kwamba anaonekana kama sasa hivi hayupo karibu na management yake ambayo alikopo nayo na management ambayo ilisimamia ile EP ya All Freshes EP kukamilika na kufanyiwa promo mpaka kukamilika. Lakini bidada tunamwona sasa hivi ametoa ngoma yake mpya ambayo inaonekana kama promo yake iko low sana hivi, na watu wakaanza kujaji kwamba inawezekana kuna kitu kinaendelea juu ya huyu dada na management yake. Sasa tumeona sio mbaya kwa sababu Ninah management yake ya zamani tuseme, kwa sababu sasa hivi hatujui management yake ni ipi. Alikuwa mtu ambaye alikuwa na manage ni Mapromo. Mapromo ni moja kati ya watu maarufu sana hapa Mwanza, na sio Mwanza tu, hata Tanzania pia. Lakini Mapromo kwa sasa hivi hayupo town, na tumeona tumpigie simu huko kwa alipo na atuambie kwamba ni aje aje hizi mbishi ambazo zinaendelea hapa ni za kweli au la. Kaka, niambie mzee wangu.
Hello. Namshukuru Mungu kwema.
Unaongea na Mulje Baisa kutoka pande za BM Television.
Niambie.
Fresh kaka, onekani town mzee wangu, wapi hiyo?
Ndugu yangu, nilikuwa nimetoka kidogo kwenye hizi harakati harakati za maisha, si unajua kama kijana.
Ndio.
Kwa sasa hivi niko kwa Uhuru Kenyatta, Kenya.
Ndio, tumezipata hizo tetesi chini chini na wadau wanasema kwamba umekimbia so.
So gani tena?
Wadau wajumbe.
So gani tena? Kuna so inaendelea mjini.
Si show ya msanii wako Ninah. Tunasikia za chini chini kwamba kuna sintofahamu kwa sababu tunajua kwamba bidada akaachia ngoma yake mpya ambayo inaitwa Wa Dunia. Ni moja kati ya ngoma nzuri, sio ngoma mbaya, ni nzuri, lakini inaonekana kama haipati ya time, lakini pia promo yake ambayo tulikuwa tunaizoea kwamba msanii wa Mapromo akiachia ngoma promo yake sio ya kitoto, lakini kwa msanii Ninah imekuwa kama tofauti kidogo kwa ujio wake wa pili wa hii ngoma yake ya pili Wa Dunia.
Hilo kwanza nyuma kuna story kidogo kwenye hiyo Wa Dunia.
Yep.
Unajua before na Ninah tulikuwa tunafanya kazi kishikaji na tuliliongea hili kwamba tuliongea kishikaji kama ikiwezekana sasa ndo haya mambo ya mikataba yaje na hivyo.
Yep.
Kwa hiyo nyimbo ambayo tuliwekeza nguvu ilikuwa ni Msongo. Tulikuwa na kikao na Ninah tukakaa tukazungumza kwamba sasa kwa hapa tulipofikia nadhani mkataba unaweza ukaweka mambo yani yakaenda sawa zaidi. Lakini kipindi hayo yakiendelea mkataba na nini, kulionekana kwamba Ninah amekaa kimya na hizo nyimbo zilikuwa kwenye EP nitakiwa ziachiwe.
Yep. Yep.
Kwa hiyo nikatoa ile go ahead bana, iachie tu hiyo nyimbo kwa sababu kulikuwa na mvutano sana ya mimi na yeye kutaka kuachia, unaona. Nadhani ilikuwa ni hiyo tu. Kwa hiyo ndio maana si ukuona ile support ya mwanzo ya Msongo haikuwepo kwenye hiyo nyimbo yako.
Na kuna tetesi ambazo zipo mtaani na peji za udaku mbalimbali zimekuwa zikiandika kwamba kuna mtu anaitwa Dr. Soli, au sio bana? Huyu Dr. Soli ni inasemekana kwamba ana mahusiano na bidada pale Ninah, na inaonekana kwamba yeye ndo sababu ya Ninah kuondoka kwenye Mapromo Entertainment.
Kikweli siwezi kuconfirm hilo, sina uhakika, ila nachokijua ni kwa hata mimi niliona picha za Dr.
Yep.
Soli na nani na huyo Ninah zikiwa zina trend hivyo hivyo kwamba ni watu ambao wako kwenye mahusiano, lakini Ninah ni hajawahi kuconfirm kwangu kama wako kwenye mahusiano wala huyo Dr.
Yep.
Soli, lakini ni watu ambao naamini wako karibu. Kwa hiyo sidhani kama pia mahusiano, yani mahusiano inaweza ikawa ni sababu kwa nyie mnaosema nyie ambao mko hapo mjini, lakini mimi sijajua kama ndo sababu ya yeye kuondoka, kwa sababu pia nimetumiwa interview moja hivi imefanyika radio Metro nadhani FM Mwanza.
Yep. Yep.
Ninah amesema sababu
Yep.
ambayo imemfanya aondoke sio mapenzi, bali amesema sababu ambayo nimesikiliza, amesema ni kwamba tulienda alikuwa anatoa hizo pesa na nini kuhakikisha muziki wake unaenda, unaona.
Yep. Yep. Yep.
Hiyo ndo sababu ambayo ameitoa. Kiukweli ni kati ya vitu ambavyo vimeniumiza sana, yaani siwezi kuficha hizi Lakini namshtakia Mungu kwa sababu Mungu ndo anajua kila kitu.
Yep.
Unaona, hatukatai kwamba wala sisemi kwamba hajawahi kutoa hela yake kwenye swala la muziki, lakini kusema kwamba kupromote nyimbo yake yoyote Ninah ametoa hata 100, kikweli hata Mungu anaona, kwa sababu mimi ni mtu ambaye napenda ukweli.
Eh.
Ukweli umweka mtu huru. Yaani ni bora ningesema bana, kwenye EP pale kuna kera nilikichangia kwa ajili ya EP kukamilika au EP kwenda sawa, lakini kusema kwamba yeye ndo alikuwa anatumika, kwa ameonekana kwamba anatumia nguvu nyingi kupata hizo hela za promotion na nini hivyo, Msongo na kuapia mbele za Mwenyezi Mungu na Mungu ananisikia, hakuwahi kuweka hata 100 kwenye promo ya ngoma ya Msongo, hata 100 mbovu.
Yep. Yes.
Kwenye EP alichangia, ino tulichangia, unaona, lakini kwa sababu ilikuwa ni swala tu la kufanya kwamba awe mkubwa, na hata kuchangia hiyo tunaweza kuzungumza ni vitu gani alichangia hata kwenye hiyo EP yenyewe, ni swala la bana na vitu vidogo vidogo kama hivyo, labda na keki hivyo.
Yep.
Lakini hebu mjiulize venyu, hiyo EP ilikuwa wapi? Unajiuliza si nini vilikuwa. Yaani kuna wakati mwingine unaweza kuongea ambako nataka kulia kwa sababu ya wasanii ambao automatically hawajielewi.
Yeah, okay. Basi tuweke sawa waungwana, tuweke sawa wajumbe kwamba Ninah bado ipo Mapromo Entertainment au Ninah sasa hivi hatumhesabu kama ni moja kati ya member Mapromo Entertainment.
Unanielewa? Tanzania pia wanajua. Mimi siwezi, yani kwangu mimi sijajua kama haya ni mambo nayasikia kwa sababu sipo Tanzania. Nikirudi huenda tunaweza kupata nafasi ya kukaa naye sasa akanieleza, kwa sababu mimi hajaniface kuniambia.
Yep.
Yaani unavyoziona na wewe au unavyozisikia na mimi ndivyo ninavyozisikia. Kwa hiyo hii siku nikiconfirm kwamba kweli hayupo, nitawaambia, yani nitawaambia Watanzania na wanamwanza pia nitawaambia kwamba kuanzia sasa hivi hatufanyi kazi na Ninah.
Hello. Poa mzima? Unaongea na Muje Baisa, naongea na Ninah? Okay. Na tumetoka kuongea na Mapromo Entertainment na tumetoka kupiga naye story mbili tatu kutokana na story ambazo zinazagaa mtaani kwamba sasa hivi Ninah haupo Mapromo Entertainment. Je, kuna ukweli wote ambao unaweza ukatuweka wazi na wajumbe wakafahamu kipi ambacho kinaendelea baina yenu?
Hakuna kinachoendelea.
Hakuna kinachoendelea.
We are good. Yeah.
Na hakuna kinachoendelea kivipi? Naomba kidogo utueleweshe kwa sababu hakuna kinachoendelea wakati tunafahamu wewe ulikuwepo chini ya Mapromo Entertainment.
Hapana, mimi na Mapromo tuko sawa mpaka pale ambapo mimi na yeye tutaliongea hivi, tutawafahamisha Watanzania kama hakuna mkataba kuendelea au vipi.
Yep.
Lakini hicho kinachoongelewa mitandaoni ni rumors tu.
Okay, na tunaona kwamba hii ngoma yako ya Wadunia ambayo umeitoa juzi kati hapa ni ngoma ambayo Mapromo kidogo Entertainment kama ifanyii promo sana. Umekuwa ukishughulika mwenyewe na Dr. Soli tunaona kama anashughulika pia kwa nafasi yake. Kwa tunataka kujua Dr. Soli ni nani yako na ni mtu gani ana play part katika kazi zako?
Dr. Soli ni mwanamuziki mwenzangu, kwa hiyo ninapoachia kazi ananisapoti kama mwanamuziki mwenzie anavyotakiwa kunisapoti.
Yep.
Na kuhusu Mapromo Entertainment kutokusapoti ni kwa sababu tuna migogoro. That's why pia unaona hizo vitu mitandaoni, maana migogoro haijafanyia promotion.
Yes, na kuna video. Yes, kweli. Na kuna video inasambaa mtandaoni mpaka sasa hivi nikopo naiangalia, na kabla ya kumpigia Mapromo nimeiona kabisa ukiwa wewe Ninah pamoja na Dr. Soli mkiwa mna kiss, mpo zero distance. Sasa kidogo hiyo imezua maswali mengi sana. Tuweke sawa bwana Ninah. Tuweke sawa bwana.
Mchana mwema.
No, Ninah. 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 Ah, Ninah kapotea bana. Bana, hii inaitwa BM Online Update. Nadhani hapo utakuwa tumebalance story kutoka kwa Mapromo Entertainment na kutoka kwa Ninah tumefahamu kipi ambacho kinaendelea baina yao. Ukweli ni kwamba hawa kuna kitu ambacho kidogo kimekuwa kimewastopisha katika kazi zao, na inaonekana kwamba sio watu ambao walisaini mkataba mwanzoni, ni watu ambao waliahidiana kwamba kufanya kazi na baadaye kusaini mkataba. So mpaka sasa hivi hawa hawajafikia hatua ya kusaini mkataba, na skendo ambazo zinaendelea tutazidi kukupa hapa hapa kupitia BM Online Update. Usichomoke hapo mzee wangu.